Karibu tena katika JUVYO kutoka Idara ya Habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Mimi ni Adelina John Bosco, tuwe wote. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema ameunda kamati ya ushauri itakayosimamia na kuleta mabadiliko ya utendaji kazi bora kwenye vyombo vilivyopewa dhamana ya kutoa na kusimamia haki kwa wananchi. Rais amesema hayo leo Ikulu Chamwino Dodoma, wakati akiwaapisha viongozi wateule ambao ni Inspekta Jenerali Camillus Wambura kuwa Inspekta Jenerali na mkuu wa Jeshi la Polisi nchini, aliyekuwa mkuu wa Jeshi la Polisi Simon Sirro kuwa balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe, Balozi Luten Jenerali Matthew Mkingule kuwa balozi wa Tanzania nchini Zambia na Dr. Suleiman Suleiman kuwa balozi nchini Marekani.
Nimeunda kamati ya watu 12 na secretariat yenye watu 5. Kamati hii itaongozwa na jaji mstaafu Mheshimiwa Mohamed Chande Othman, ndio atakuwa mwenyekiti, na makamu mwenyekiti wake atakuwa mstaafu Balozi Ombeni Sefue, lakini na wenzao jinsi watakavyokaa na kamati kutimia, wengine watajulikana. Nimeunda kamati hii ili kunishauri njia bora ya kuleta mabadiliko ya utendaji kazi wenye matokeo bora kwenye vyombo vyetu vya haki jinai.
Vile vile Mheshimiwa Rais amesisitiza juu ya matumizi ya TEHAMA katika kuboresha masuala ya habari na mawasiliano katika vyombo vya ulinzi na usalama.
Lakini tutakwenda kuangalia matumizi ya kiwango cha juu cha teknolojia ya habari na mawasiliano. Wakina Msigwa wataenda kusaidia huko na wataalamu wetu wa fani hizi. Tutakwenda kusaidiana huko. Tujenge base zetu nzuri ndani ya vikosi vyetu. Matumizi ya teknolojia ya habari, communication strategy ndani ya majeshi yetu ikoje? Tutakwenda kuangalia na tuone tunaendaje.
Mtazamaji wa JUVYO, sasa tuelekee jijini Arusha ambapo marais wa nchi saba za Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC ambazo ni Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, Sudani Kusini na Kongo wako jijini huko kwa ajili ya kuhudhuria mkutano wa 22 wa wakuu wa nchi hizo utakaofanyika kuanzia kesho Julai 21 na 22 mwaka huu. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, wakati akiongea na wastaafu wanaolipwa mafao yao kupitia mifuko ya PSSSF na NSSF ndani ya mkoa wa Dodoma, amesema wizara yake itaendelea kukutana na wastaafu nchi nzima kuwasikiliza na kutatua changamoto zao ili kuwapatia stahiki zao kikamilifu na kwa wakati.
Zoezi hili la kuwasikiliza wastaafu tutaendelea kulifanya na mikoa mingine, lakini wizara yangu inahusika na mifuko ya NSSF na PSSF. Kwa hiyo wapo baadhi ya wastaafu ambao wamekuja ni wa mifuko ya hazina. Kwa hiyo kwa sababu kama ni serikali nimeichukua, lakini nishauri tu kwamba katika vikao vyangu wastaafu wa NSSF na PSSF hao nina uwezo wa kutatua changamoto zao moja kwa moja kama ambavyo nyingine tayari tumeanza kutatua. Lakini zinazohusu mfuko wa hazina zinasimamiwa na waziri mwenye dhamana ya fedha na mipango. Kwa hiyo naamini kupitia kikao hiki ambacho tunakutana na wastaafu, mtu anajieleza moja moja, na tuko na wataalamu ambao system yetu ipo. Bahati nzuri mambo yetu yote ni kidijitali. Mtu akija akitaja tu namba yake tunamuona kwenye kompyuta, tunaona alipata nini, alifanya nini. Kwa hiyo zipo changamoto ambazo tunaamini kwamba kupitia vikao hivi tutazitatua moja kwa moja, lakini pia kupitia kikao hiki tutaendelea kujifunza. Kwa hiyo tutaendelea kujifunza yale ambayo ni udhaifu wa kiutendaji, basi tutajiimarisha katika utendaji wetu, kwa sababu lengo letu kwa kweli ni kuhakikisha tunatoa huduma iliyo bora kwa wastaafu bila usumbufu wowote, kwa watu, kuwahudumia kwa wakati na kwa kiwango ambacho kinatakiwa kwa mujibu wa sheria na kanuni ambazo zinaongoza mifuko ya hifadhi ya jamii.
Hatua za mwanzo za barabara ya mzunguko jijini Dodoma yenye urefu wa kilomita 112.3 unaendelea.
Hapa ni Veyula.
Ujenzi umegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni Nala Veyula Mtumba kilomita 52.3 na Ihumwa Matumbula Nala awamu ya pili ni kilomita 60. Lengo kuu la ujenzi wa mradi huu ni kuondoa msongamano katikati ya jiji la Dodoma, lakini barabara hii ama hii ring road itaunganisha na uwanja wa kimataifa wa ndege wa Msalato, itaunganisha na Chamwino, utaunganisha Dodoma na mikoa pamoja na nchi jirani. Fredi Mwanjala, Idara ya Habari, Maelezo.
Waziri wa Katiba na Sheria Daktari Damas Ndumbaro, wakati akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuhusu vipaumbele vya utekelezaji wa wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2022/2023, amesema wizara itaendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusu masuala ya kikatiba na utawala wa sheria ili wananchi kuwa na uelewa mpana katika kupata haki zao.
La mkakati katika bajeti hii ni kutoa elimu ya katiba. Wengi tunaongelea katiba, lakini je, tunaijua? Tunaielewa? Tunapoongelea katiba, sisi kama wizara tumejipanga kuichambua hii katiba ndani ya mwaka huu kwa kushirikiana na wadau wote, kuichambua hii katiba ndani ya mwaka huu, kuonyesha uzuri wa katiba hii na kuonyesha ubaya wa katiba hii, kwa sababu katiba imeandikwa na wanadamu, lazima itakuwa na mapungufu, na iliandikwa mwaka 77, mazingira ni tofauti, lakini hiyo haimaanishi kwamba katiba hii yote ni takataka.
Asante kwa kuchagua na kuitazama JUVYO kutoka Idara ya Habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Kwa niaba ya wote waliofanikisha JUVYO hii, mimi ni Adelina John Bosco. Tukutane tena siku nyingine.